Umuhimu wa kikao hiki kama ambavyo mliambiwa ni kuhakikisha kwamba halmashauri zetu 21 Tanzania, 4 zikiwa za mkoa wa Arusha, zinajengewa uwezo zaidi na wanabadilishana uzoefu, changamoto na fursa zile, kuona kwamba wanakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kukusanya mapato mengi zaidi. Kama mnavyofahamu, mkikusanya mapato mengi ndio mnakuwa na uwezo mkubwa wa kuwatumikia wananchi katika kutoa huduma na kuendeleza miradi ya maendeleo ambayo lengo lake ni kwenda kupunguza umaskini kwa wananchi. Kwa kikao hiki kinajumlisha hizo halmashauri 4 zikiwa na wataalamu mbalimbali, tukisaidiwa na wenzetu wa GIZ, yuko Bwana Stephen hapa na wataalamu wa TAMISEMI na Wizara ya Fedha.
Asante. Mimi naitwa Ismail Chami, ni afisa mwandamizi usimamizi wa fedha, natokea TAMISEMI, idara ya serikali za mitaa, sehemu ya usimamizi wa fedha za mamlaka serikali za mitaa. Tunazo halmashauri 184 nchini. Mimi wito wangu ni halmashauri ziongeze nguvu kwenye ukusanyaji wa mapato. Tukumbuke kwamba zinapoongeza nguvu kwenye ukusanyaji wa mapato, zinapokusanya mapato mengi, zinapunguza utegemezi wa ruzuku kutoka serikali kuu. Lakini pia nao zenyewe zinaweza pia zikaboresha huduma kwa wananchi. Tukumbuke kwamba mapato ndio yanayotuwezesha tunatengeneza barabara, mji unakuwa msafi, tunajenga vituo vya afya, tunajenga madarasa kadhalika na kadhalika. Lakini bila kuwa na mapato, kusema kweli ni changamoto.
Naitwa Raymond Nzali, ni mtaalamu mshauri wa mapato ya ndani kutoka GIZ, mradi wa Good Financial Governance Program. Mradi wetu wa GFG tumeshirikiana kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, tunaangazia maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni kuimarisha ukaguzi wa fedha, na tunashirikiana na ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, mkaguzi mkuu na msimamizi wa hesabu za serikali kwa maana ya CAG. Eneo la pili tunashirikiana na Internal Auditors General Division kwa maana ya kuangalia ukaguzi wa ndani, na eneo la tatu ni kuboresha ukusanyaji wa mapato, na hapa Arusha tumekuja kwa ajili ya hilo eneo la tatu la uboreshaji wa ukusanyaji wa mapato ya ndani kwenye halmashauri za serikali za mitaa. Na vile vile tuna eneo la nne ambalo lina ushirikishwaji wa jamii kwa maana ya social accountability. Kazi kubwa ya halmashauri za serikali za mitaa na serikali kwa ujumla ni kutoa huduma kwa wananchi. Sasa huwezi ukatoa huduma kwa wananchi kama huna resources, kama huna rasilimali. Kwa rasilimali fedha ni chanzo muhimu, ni nyenzo muhimu ya kuweza kusaidia kutoa huduma za jamii. Na ndio maana mradi kwa kushirikiana na serikali tumeona kuna haja sasa ya kuweza kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani ili tuweze kufikia lengo la kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi wa Tanzania.
Na ni mradi ambao utatupeleka hadi wakati gani na matokeo mnategemea yataonekana wakati gani?
Muda wa mradi ni kwamba tulianza awamu ya kwanza kuanzia Mei 2016 ambayo mradi uliisha mpaka kufikia Julai mwaka 2020. Awamu ya kwanza iliisha. Tumeanza awamu ya pili kuanzia Agosti mwaka jana, mwaka 2020 ambao utakwenda mpaka Julai 2023. Na vile vile tunashirikiana na halmashauri 21. Tulianza na halmashauri 15 kwa awamu ya kwanza, lakini kwa sasa hivi tuna halmashauri 21. Kwa hiyo nia na madhumuni ni kwamba hizi halmashauri ni kujifunza zaidi na kuweza kujenga uwezo kule, na vile vile kuona namna gani ya kuweza kutumia best practices ambazo tunazipata kwenye hizi halmashauri kuweza kuzisambaza kwenye halmashauri zote 184